Number 2, number 3, 4 and 5. Crude oil. Base oil. Fuel.
Leo sisi waheshimiwa madiwani tupo katika ziara ya kutembelea viwanda vilivyopo katika manispaa yetu ya Temeke. Tumepita baadhi ya viwanda, tumeona changamoto zao, na sisi pia tumewaambia nini tunataka viwanda viwe. Kwa hiyo viwanda sasa hivi ni katika sera moja ya nchi. Sasa hivi tupo katika sera ya viwanda. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tu sisi bila kutembelea viwanda kuona nini changamoto, nini tufanye, nini cha kuangalia, hususan wazalishaji hawa. Sasa hivi kuna bidhaa nyingi feki zinaingia kutoka nje na wakati hao wanalipa kodi. Kwa hiyo lazima tuwasimamie, kwa sababu kodi nasi pia kama manispaa tunapata sehemu yetu. Kwa hiyo lazima tuwasemee ili kwamba wasije watu wengine wakawaleta bidhaa feki, sisi pia tukakosa gawio letu. Kwa hiyo hiyo ndio moja madhumuni yetu, lakini pia nayo kuangalia kwamba fursa za kazi za vijana wetu, hilo nalo pia kubwa, lakini pia nalo hata kuangalia uwezekano wa manispaa yetu kuingia ubia ndani ya baadhi ya viwanda, nasi tukapata gawio kubwa zaidi. Kwa hiyo hayo yote ndiyo mambo ambayo muhimu tuliokuja kuiangalia katika viwanda hivi.
Labda niseme tu madhumuni ya ziara yetu ya leo kwa maana ya madiwani wa Temeke ni swala la kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kama mnavyofahamu, Rais sera yake kubwa ni ujenzi wa viwanda, na akiwa naamini kabisa viwanda ndio vitakuwa na kuondoa tatizo kidogo, kupunguza tatizo la ajira. Lakini sisi tumeamua tutembelee kwenye viwanda vilivyojengwa siku nyingi, pia tuangalie ni jinsi gani vinavyofanya kazi. Kwa kuwepo kwake bado vinatimiza yale malengo yaliyokusudiwa. Na tunaendelea kujenga viwanda vingine. Je, hivi ambavyo tayari vipo vinafanya kazi ile inayotakiwa kufanya? Kwa sababu pia kumeajiriwa watu ambao ni wananchi ambao tunawaongoza sisi. Kwa hiyo nia hasa ni kutaka kujua matatizo ya hawa wanaomiliki viwanda, kwa maana ya wawekezaji na watu wengine, kwamba ni matatizo gani wanayopata kwa hivi viwanda vilivyopo sasa, ili tunapofika kwenye viwanda vipya sasa yasije yakajitokeza. Tumeona mengi na bado tunaendelea, kwa sababu bado tunaendelea kwenye viwanda na inaonekana matatizo ni aina moja, mambo ya OSHA, mambo ya NEMC, mambo ya TBS na vitu kama hivyo. Kuna mambo ya kodi ambazo zingine ambazo serikali inabidi ifikirie sasa kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia hawa wenye viwanda. Kwa hiyo sisi kama madiwani ni swala la kusemea na kuiambia serikali matatizo yanayotokea kwenye hivi viwanda. Sisi hatukuja kwenye kazi ya ukaguzi kama watendaji wa serikali walivyo, hapana. Tumekuja kuangalia ile safetness kwanza ya wafanyakazi wanaofanya kazi, lakini pia kuangalia mwendelezo wa ajira hizi kama zitaendelea, kwa sababu viwanda vingine vinafungwa sasa. Kutakuwa kuna faida ya kufungua viwanda vipya wakati hivi vya zamani vinafungwa. Kwa hiyo navyo sasa serikali itie mkazo mkubwa kwenye viwanda vilivyopo ili ajira zile zilizokuwepo ziendelee kulindwa na kuwa maintained kwa miaka yote.